Tumebakiza na michezo michache, kwa hiyo kila mchezo uliopo mbele yetu target yetu kubwa ni kuhakikisha tunapata matokeo ya pointi 3, lakini matokeo ya pointi 1 kutokana na aina ya timu ambayo tumecheza nao kama Pamba, kwa sababu ni watu ambao wametuacha pointi 2 za juu. Kwa hiyo ukipata pointi 1 kwa timu kama Pamba ukiwa ugenini sio mbaya, vijana wameweza kupambana. Kwa hiyo mimi naamini tumefaulu, lakini bado tuna kazi kubwa ili tuweze kufikia malengo yetu.
Mipango ya kiufundi uwanjani, vijana wako wameitendea haki kwenye mchezo wa leo?
Kikubwa kama unavyojua, kwanza mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo hatuwezi tukacheza dakika 90 bila kufanya kosa. Kwa hiyo cha kushukuru Mungu kwamba tumefanya makosa yale ambayo hayawezi kutuadhibu. Tumefanya baadhi ya maeneo, eneo letu la katikati hususan Pamba walikuwa wanashambulia sana kupitia pembeni. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu tumeona, tukajaribu kubadilisha baadhi ya wachezaji waende wakazuie ile mbinu ya Pamba ili tuweze kupata pointi 3 au pointi 1.
So mwalimu, tumeona umeanza na washambuliaji wenye nguvu na kasi wawili kwa wakati mmoja, Mwadianga pamoja na Ojwauke. Nini ambacho unakifikiria ikiwa ni mechi ya ugenini?
Nilichokuwa nafikiria mechi ya ugenini ni kutokana na Pamba wako bora sana kushambulia kutokea pembeni. Kwa hiyo watu wangu wale wawili wa pembeni ambao ni 11 na namba 7, kwa hiyo wao niliwaingiza katikati kwa ajili ya kusaidia midfield. Kwa hiyo pale mbele nikaona nitumie watu wawili ambao wataweza kwenda kuwa place wale 4 5 6 ili wale wasiweze kupiga mipira mirefu ambao baadaye itakuja kutuzuru.
Kumbushe majina yako.
Mwalimu, mmepata pointi 1, mchezo ujao mko tena hapa na Copco, labda hii imewasaidia nini kuhakikisha kwamba mchezo ujao unakuja na nguvu nyingine?
Kikubwa kwamba hii imeisha, lakini Copco ni timu mojawapo yenye ushindani mkubwa sana hususan ikiwa nyumbani. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaijua, tunaiheshimu sana. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba tupo hapa hadi tarehe 8, kwa hiyo tutapata muda wa kufanya mazoezi, wa kuendelea kuizoea hali ya hewa. Kwa hiyo naamini mchezo wa Copco tutauchukulia umuhimu mkubwa zaidi kama huu ambao tumeuchukulia na Pamba, kwa sababu ili tuweze kufikia kwenye malengo yetu.
Mwalimu, mmekuwa nyuma ya hizi timu tatu za juu, Biashara, Kengold na Pamba kwa muda. Sasa mmepata alama ambazo zinafanya muwe juu ya Pamba. Nini ambacho mnakifikiria kwenye msimu wa mashindano ya NBC Championship?
Kwanza bado tuko chini ya Pamba pointi 2, lakini wale wa juu wametuacha pointi 4 na pointi 5. Kwa hiyo tunachokiangalia, ukiangalia ratiba sisi kwa upande wetu Mbeya Kwanza itubana sana. Kama leo hii tulikuwa tunacheza huu mchezo tuibakiza michezo 8. Kwa hiyo tumecheza huu imebaki michezo 7. Katika michezo 7 tuna michezo 5 nyumbani, tuna michezo 2 ugenini. Kwa hiyo mtaona jinsi gani ambavyo kipindi hichi cha nyuma tumecheza mechi nyingi sana ugenini tofauti. Kwa hiyo tunataka tuzitumie hichi kipindi mechi zetu 7 zilizobaki, 5 za nyumbani, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri ya ushindi pointi 15 ili tuweze kupambana hizo mechi 2 ambazo imebaki na Copco na Cosmo, tuweze kupata pointi 6 ambazo tunaamini kabisa mwisho wa siku zitatusaidia, kwa sababu tunaona bado wako hao Kengold wana Biashara, wana Pamba, wana TMA, wana Mbuni, hao wote ni washindani, lakini sisi tumeshacheza nao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema tukiweza kuitumia nafasi mechi zilizopo mbele yetu, lolote linaweza kutokea.
Kumbusha majina mwalimu.
Naitwa Michael Hamisi Mnyali.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.